Bado tuko airport, mtazamaji wa BMTV, nami ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Nyuma yangu kama unavyoona ni vibe la wananchi wakiwa tayari kuipokea timu ya soka ya Yanga ambayo imetutoa kimasomaso wa Tanzania, wakitokea kule Botswana wakiwaondoa kwenye klabu bingwa Township Rollers, kwa maana ya kwamba wamepata matokeo ya goli 1-0, na mchezo wa awali walipata sare ya goli 1-1 hapa hapa jiji Dar es Salaam. Niko uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hii ni Terminal 3 bila shaka, na mbele yangu kama unavyoona ni washabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Eh bana, mambo vipi?
Eh bana, safi ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Frankie.
Frankie Yanga, pasi na shaka.
Ndio.
Uko tayari hapa kusubiria wananchi wenzio?
Niko tayari kusubia wawakilishi wa Tanzania ambao tulikuwa tumewasubiri kwa muda mrefu. Aibu yao imetoka kwao, aibu yao imebaki kwetu.
Hebu niambie Frankie, ulikuwa na matarajio haya ambayo Yanga wameyafanya kule Botswana?
Mimi nilikuwa na matarajio hayo kwa sababu zile zilikuwa ni kiki tu za mashindano, kwa sababu Dar es Salaam Yanga Afrika ni timu ya wananchi. Umeshanielewa? Tuachane na kiki za viongozi fulani kuipendelea timu fulani, lakini uwezo haina. Niseme tu nafasi yetu katika Tanzania imejulikana kwa sababu kutoka kwenye mechi zilizopita tulikuwa tunapewa nafasi ndogo ya kuendelea na haya mashindano. Aliyekuwa anapewa nafasi ni Simba Sport Club, akapewa nafasi KMC, akapewa nafasi Azam, Yanga ya mwisho kabisa. Lakini leo hii Yanga namba 1 inaweza ikatoa matokeo kutoka nje ya nchi na ikayaleta nyumbani kuliko huyu anayetafuta matokeo kutoka nyumbani kuyapeleka anakojua yeye, kwa sababu mpira ili uchezeke lazima ucheze ugenini na ucheze nyumbani. Sasa kama wewe utakuwa ni mtu wa kucheza nyumbani tu, unategemea nyumbani tu, ukienda nje tano, ukienda nje tano. Mimi niwaombe tu TFF, ligi inakuja ili tujue timu nzuri, tuchezeshe mpira kwa haki. Finish.
Frankie, umekuwa kwenye kila mchezo wa klabu ya soka ya Yanga na mara nyingine umekwenda mpaka nje ya nchi kwa ajili ya kuangalia timu yako, lakini pia timu ya taifa. Hebu niambie wewe kama mwanachama mkereketwa, muhangaikwa na msumbuliwa sana wa klabu ya soka ya Yanga, mwananchi halisi kabisa, hebu niambie ushiriki wa klabu zetu nne kwenye klabu bingwa pamoja na Confederation Cup mwaka huu unauonaje, na pengine mwakani tuna nafasi tena kama hiyo ambayo tumeipata mwaka huu?
Tutapata nafasi kwa sababu kinachomata pale ni pointi. Pointi Simba msimu uliopita kiukweli amejitahidi, na Yanga naye alijitahidi kwa sababu naye alikuwa na pointi zake.
Ndio.
Ukishanaelewa, sio kwamba Yanga kaenda tu kwamba kwa njia ya Simba, hapana. Yanga naye alikuwa na pointi zake. Ingekuwa pointi za Yanga zilikuwa kama hazipo, timu za Kenya ndio zingepeleka timu 4. Kwa hiyo niwaombe, narudi tena pale pale kwamba tumejua timu mwakilishi mzuri na timu mwakilishi mbovu, kwa sababu kuna miemko ya kimashindano. Simba ana kimweko wa mashindano kwa sababu akiwa uwanja wa Taifa kweli anashinda, kweli anashinda. Lakini kwa nini akitoka nje anafunga goli nyingi? Yanga lini akitoka nje anafunga goli 5 lini? Umeelewa? Ila la msingi nirudie tu hapo kwenye kipengele hicho kwamba ili tuendane na soka nzuri, tuendeshe ligi nzuri. Sasa hivi bahati nzuri tumepata mdhamini na tunaomba Mungu ligi iendeshwe kwa haki, kwa haki kabisa, tutapata wawakilishi mzuri. Tumeona KMC ile ni bahati mbaya, tumeona Azam kajitutumua, lakini Simba sio bahati mbaya, kajiangusha makusudi, kajiangusha makusudi kwa sababu uwezo wa kucheza mashindano yale hana.
Frankie, Yanga amemtoa Township Rollers, lakini mbele yako unakwenda kukutana na Zesco ambayo pia inafundishwa na mwalimu ambaye amepita Yanga, Rwanda Mina, lakini pia ina mchezaji ambaye kapita Yanga, Thabani Kamusoko. Hebu niambie wapinzani hao mnakwenda kukutana nao baada ya kumaliza preliminary stage hii ya kuwatoa Township Rollers, unaitazamaje?
Mimi ni waheshimu Zesco kwa sababu kwanza ni timu kubwa, alafu pili wakiwa ni timu kubwa wana kocha mzuri, kwa sababu Lwandamina sisi tunamjua ni kocha mzuri, na hata hivyo kaisaidia Yanga sehemu moja au sehemu nyingine. Ninacho waomba viongozi wa Yanga, sisi inaonekana tuhamishe hata mechi zetu za kimataifa tuzipeleke hata Mwanza. Mimi nahisi tutapata matokeo mazuri, tutashinda nyumbani na ugenini kuliko uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa sisi tunaoniwa sana. Kwa mfano Simba Akiwa anacheza mashindano, Simba akiwa anacheza mashindano anaweza kaachiwa uwanja siku 4 au siku 5 mfululizo uwanja wake. Lakini akicheza Yanga leo, kesho Yanga anacheza mechi, leo hii ndo anakabidhiwa uwanja. Inakuwa sio vizuri kwa sababu uwanja wa nyumbani lazima tuutumie vizuri.
Wanataka kuniambia kwamba kuna upendeleo juu ya Simba na Yanga?
Kuna upendeleo na wanafanya makusudi. Wewe ukitaka kuamini, angalia msimu huu Yanga wako kwenye uchaguzi. Bado kesho yake wakacheze mechi ya kwenda nusu finali ya FA. Hiyo ni haki kweli? Hiyo sio haki.
Lakini michezo ina kanuni zake, na kwamba baada ya masaa 72 wanatakiwa uingie uwanjani na ucheze, haijalishi umecheza sehemu gani. Hilo unazungumza.
Masaa 72 yanakuwa kwa upande wa Yanga tu. Kwa nini sio kwa timu zingine?
Simba walibanwa pia nafikiri mwaka jana walipotoka kucheza mechi na AS Vita, walipata nafasi ya kucheza mechi baada ya masaa 72 tu peke yake. Hebu niambie, Yanga unafikiri na nguvu eneo gani ambalo anaweza kusababisha wewe kusogea mbele zaidi hata kuwatoa Zesco kwa mchezo unaofuata?
Sisi tunaweza kwa sababu kama tumeonyesha kwamba tunaweza kusuluhu nyumbani, uwanja nyumbani tukasuluhu, tukaenda kupata matokeo uwanja wa ugenini. Timu yetu ni bora. Na niombe tu wana Yanga tuipe support mwalimu wetu kwa sababu japokuwa amesajili wachezaji ni wengi, lakini muunganiko ushaanza kuonekana, ndio maana tunapata matokeo.
Huyu ni Frank Yanga, shabiki kindakindaki wa wananchi ambaye muda wote amekuwa na klabu ya soka Yanga mahali popote pale ambapo amekuwa anakwenda, na pengine hata nje ya nchi umekuwa ukimwona akifuatilia klabu yake ya soka ya Yanga. Yaani huyu ndio Yanga alialia. Ukisikia Yanga hangaika, Yanga sumbuliwa, basi ni Frank Yanga. Tuko airport Dar es Salaam tukiwasubiri wananchi kwa ajili ya kuwapokea mahali hapa. Wametoka kuiwakilisha Tanzania na wameondoa Township Rollers ya Botswana kwa goli moja kule Gaborone. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Karibu. Usiku kama huu tayari mko hapa kwa ajili ya kupokea wananchi. Nini shauku yako kuwaona wachezaji wako?
Ni furaha yangu kuona wachezaji wangu kwa sababu kile tulichojipanga kwenda kufanya Morogoro tumedhihirisha pale Township. Wenzetu walichokifanya South Africa tumekiona leo nyumbani. Kwa hiyo sisi tunaipa pongezi timu yetu, tunaipa pongezi Yanga kwa kuiwakilisha Tanzania, tunaipa pongezi Taifa Stars, tunaipa pongezi Yanga. Tumejipanga na tumezamiria msimu huu.
Wakati Yanga anacheza mechi za kirafiki na hata alipocheza hapa na Township Rollers, mlisikika wananchi mkisema kwamba timu haina muunganiko, lakini wamekwenda kule Botswana na wamepata matokeo mbele ya Township Rollers. Unazungumziaje jambo hilo?
Kwanza mimi napenda kumsikiliza mwalimu wangu Zahera. Zahera anasema kwamba timu haina muunganiko. Kwa hiyo sasa anapoomba zile mechi za kimajaribio, tunaenda tunafungwa na Tanzania Polisi. Sio kwamba yeye alikuwa ni mjinga, kuna kitu alikuwa anajifunza. Kajifunza, akaweza kupata mastreka wake wawili kawategemea na mmoja akaweza kuzalisha faida.
Tayari Yanga wamekwenda hatua ya awali kwa maana ya kwamba hii preliminary imekushamalizika na pasina shaka anakwenda kukutana na Zesco.
Hii tunachofanya sasa hivi Yanga tunalipiza. Township alichotufanya unakumbuka. Zesco alichotufanya unakumbuka. Sisi tunalipiza.
Lakini Zesco pia wamemchukua mmoja kati ya wachezaji wenu ambao walisumbua kule Thabani Kamusoko.
Sawa, akiwa Yanga ndo anasumbua, sio akiwa Zesco. Kama juzi unakumbuka Zesco kafungwa na Lwandamina kalalamika timu haina hela, hawajafanya usajili. Kwa hiyo sasa Yanga ina hela, tushafanya usajili.
Unataka kuniambia kazi kwa mwenzio ikifika kwa mwingine inakuwa ni Kimini.
kimimi.
Eh bana, makofi. Hawa ni wananchi, na kama unavyotazama mbele yako, hawa ni wananchi kutoka Stop Over Temboni. Stop Over pamoja na Temboni wako hapa airport kwa ajili ya kuwapokea vijana wao kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans. Wao wanasema tusiite Dar es Salaam Young Africans, lakini tuwaite Young Africans wananchi. Eh bana, hebu nipeni vibe kwanza kidogo niweze kusikia vitu vya namna hiyo. Twende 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 twende. Mtazamaji wa BMTV, kama unavyoona hao ni wananchi kutoka Temboni wakiwa na vibe kama lote kwa ajili ya kuwapokea vijana wao. Asante. Mtazamaji wa BMTV, moja kwa moja tuko airport, na kama unavyosikia nyuma yangu na kama unavyoona ni wananchi hawa ambao wamekuja kwa ajili ya kupokea timu yao kwa maana ya klabu ya soka ya Young Africans ambao muda mchache kuanzia hivi sasa watatua hapa airport. Na kama unavyojua Yanga wametoka kutoa kimasomaso wakiwatoa Township Rollers kwa goli 1-0.
Hebu kama unavyosikia Kigoma hicho ndivyo ambavyo unaambiwa wananchi wanavyo, unaambiwa ni wanatoka Temboni.
Temboni, tumetoka Temboni.
Asante.
Tumetoka Temboni na stopover.
Bana, nizungumze mawili matatu na watu. Habari yako?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Jess Kanyoni au ali maarufu mama mwanzilishi wa vipolo.
Mama mwanzilishi?
Wa vipolo.
Ulikuwa unakula vipolo vipi mama?
Ya kuanzia 2017 18 mimi ndo niloanzishia Simba kula vipolo. Ambao Yanga ikienda kushiriki klabu bingwa tunarudi tuna vipolo tumevihifadhi kwenye friji. Basi Jess Kamanji ndo nilikuwa nakula na ndo niloibuka shabiki bora namba 1 Tanzania nzima. Mama wa vipolo. Si
Yanga haikupewa nafasi sana ilipokwenda kwenda Botswana, I mean, yes, Botswana kucheza na Township Rollers wakiwa wamepata matokeo ya sare ya 1-1 hapa Dar es Salaam. Mlikuwa mnawatazamaje mchezo huo uliochezwa jana?
nakwambiaje? Siku zote mtu yote anayedharau kitu ndio huwa kitu kinamtokea kibaya sana. Hakuna kitu kibaya kama dharau. Waandishi wa habari, vyombo vya habari, maredio, ma TV, magazeti walitubeza sana Yanga kutokana na sare, lakini nakumbuka Arusha kuna mwandishi wa habari alinioji, mmejiandaje? Nikamwambia mpira ni dakika 90. Na hakika nataka niseme kitu kimoja. Wachezaji wetu walijua ni nini sisi tunataka. Walijua wananchi tunaumia kiasi gani. Basi walienda kupambana kwa kujua kwamba lazima waipe heshima nchi ya Tanzania.
Unaitwa nani bwana?
Bwana, naomba nitambulishe wewe. Mimi sitaki kujitambulisha, nitambulishe wewe.
Anaitwa Hamisi au jina lingine Juma Abduli.
Juma Abdul. Leo Simba wametolewa kwa maana ya mchana wa leo wakiondolewa na UD Songo kutoka Msumbiji, lakini Simba walipata matokeo ya 0-0 kule Msumbiji, lakini hapa wamekuja kutolewa kwa aggregate ya goli 2-1 kwa maana ya faida ya goli la ugenini. Lakini Yanga mmeipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Nipe maoni yako juu ya michezo yote miwili.
Kwanza nikianza na timu yangu naweza kusema kwanza tuliwaheshimu wapinzani, cha kwanza tuliwapa heshima yao kama wapinzani wenzetu, na wao wanacheza mpira kama tunaocheza sisi. Tukacheza mpira mzuri, tukafanya vile vitu ambavyo yani nidhamu ya mchezo tuliionesha. Sema ndugu zetu upande wa pili wakashindwa kuheshimu wenzao. Yani wakaona wenzao kama timu ndogo, wakati Mazembe ameenda pale amekula tatu. Mbona hao hiyo sidongo? Amekula tatu. Lakini tukaenda tukawaheshimu, tukaona kabisa hawa ni watu. Hawa ni watu wanacheza mpira ambao sisi tunacheza vile vile. Tukasema basi ifike basi tufanye yani tuache masiara, tuache tufanye tucheze mpira. Tukasema vijana tuende tukafanye kazi. Wenzetu wameshindwa kuonesha heshima kwa watu, lakini sisi naomba tufanye nini? Tuoneshe heshima kwa watu, tuoneshe nidhamu ya mchezo. Tufanye vile ambavyo Watanzania wengi wanafikiria kufanya. Kwa sababu wao walikuwa wameenda na matokeo mlangoni kwamba ukishafika taifa huwezi kufanyaje? Huwezi kutoka.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.